Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwee, napatikana jijini Mwanza, Tanzania, kwa namba 0766 23 33 08. Tunapima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Tunamfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwetu inshallah, kutokana na hali yake. Sikosi mafuta yangu ya anuru, mafuta yangu ya nyonyo, kitunguu saumu, mafuta ya ndimu, mafuta ya alizeti, mafuta ambayo yametengenezwa kitaalamu ili tupate faida. Usikose pete zangu za ajabu, mivuto, kinga. Usikosi njia za kuita viumbe, majini, wa pesa, wa bahati, kinga na kadhalika, kila aina viumbe kitaalamu, kitabibu. Ndugu yangu, leo nimekuja kukupa tolasimu hii ya ajabu. Hii ni tolasimu yenye maajabu makubwa sana kwenye elimu ya tiba. Tolasimu ambayo imekusanya mambo mengi sana unapoiona hapa. Hapa kuna jina la Allah tabaraka wa taala. Hapa kuna herufi za ajabu. Kuna mambo mengi sana. Ni kiumbe kimeshakamilika hili. Yaani hichi tayari ni kiumbe mpaka kufika hapa kilipo. Unakitumiaje huyu kiumbe? Kiumbe huyu unaweza kumtumia kwa namna yoyote ile, kumtuma anafanya kazi, kumwamrisha akuletea unachokitaka, kumwita mpenzi, kumtuma kwenda kwa mpenzi, kuleta mapenzi ndani. Kama watu hawapendani ndani, hawaelewani, mke na mme, mme hatulii, mke hatulii. Tolasimu hii ni kiboko. Tolasimu hii ni ajabu. Kiumbe huyu ni waajabu. Kumvuta mwanamke ima mwanamume, tolasimu hii ni ajabu. Kumtia adabu mtu, hii tolasimu ni ajabu. Tolasimu hii kwa kinga ni ya ajabu. Tolasimu hii ukitaka kutibu uchawi, tolasimu hii ni ya ajabu. Tolasimu hii ukitaka kutoa mashetani wachafu, tolasimu hii ni ya ajabu. Pia unapotaka kutibu maradhi ya aina yoyote, insha Allahu hii tolasimu inaingia, isipokuwa tu ni kwa utaratibu, kwa mpangilio na kwa vitu vyake maalum. Hii tolasimu ndugu yangu nimeiandaa baada ya watu wengi sana kulia, lakini leo nataka nikupe njia moja tu ya chuma ulete. Hii tolasimu ndugu yangu inazuia chuma ulete, fanaudhu billahi. Hii ni tolasimu ambayo nimeshaifanyia kazi sehemu nyingi, nimeshaiagiza, nimeshaituma. Inshallah pia watu wanaitumia kwa njia mbalimbali, mapenzi, mivuto, kinga, cheo, nyota, kusafisha mikosi. Hii tolasimu ni ajabu sana. Kufunga midomo ndugu yangu, ikiwa una kesi yote sugu, hii tolasimu ni kiboko inshallah. Lakini leo nimeandaa kwa lengo nikupe njia, ikiwa watu wanapoteza pesa zao. Fanya vipimo kwanza vya kitabibu, vya kitaalamu. Usitumii njia zangu ndugu yangu kwa kukisia. Usitumii, kwa sababu mambo ni mengi sana, mashetani ni wengi, madhira ni mengi. Bimana usitumii kitu ambacho huna uhakika nacho, huwezi kupata faida. Ndugu yangu, elimu ya tiba haina shortcut. Pima vipimo, jiridhishe ni kweli ni chuma ulete. Sasa andika tolasimu hii siku ya Jumamosi saa 6 usiku. Tolasimu iandike vizuri kwa kutulia, usio na papara. Chukua udhu, uwe na udhu, andika vizuri. Karatasi zako andika ziwe karatasi tatu. Ukiziandika karatasi zako tatu, andaa vitu vifuatavyo. Andaa mkia wa kinyonga ule uliojikunja, yani kinyonga aliyekufa mkia wake ukajikunja. Andaa kamon aswadi, mbegu tatu za kamon aswadi. Kisha andaa mchanga wa njia panda. Ndugu yangu, zingatia haya maelekezo. Kisha vitu hivyo chukua na mchanga wa eneo husika ambalo wewe unalofanyia biashara zako, kama ni wewe mwenyewe, popote pale, changanya ndani yake humo. Kila tolasimu weka mchanga huo na vitu hivyo. Koga tolasimu moja, ni mara moja tu kwa siku. Tolasimu ya pili, baada ya kufunga vitu hivyo, jifukize. Tolasimu ya tatu ifunge kama kazima, uweke ndani ya mambo yako. Ndugu yangu, walillahi utakuja kunipa majibu. Tumia kwa njia sahihi, kwa utaratibu maalum, pima vipimo, tumia dawa ukiwa huna vikwazo. Inshallah utapata faida. Inshallah. Ni Sheikh Igwee, napatikana jijini Mwanza, Tanzania. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.